Kufuatia mgogoro wa ardhi baina ya wananchi na taasisi ya EPHATA Ministry katika kata ya Nsandamungano wilaya ya Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa, ambapo inadaiwa kuwa mgogoro huo umekuwa ni wa muda mrefu na hasa unakuwa unatokea kipindi hiki cha msimu wa mvua za masika wakati wananchi wanaandaa mashamba yao. Aidha, kutokana na mgogoro huo unaopelekea kutokuwepo kwa hali ya amani na utulivu baina ya wananchi na walinzi wa eneo hilo la uwekezaji, Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishina msaidizi wa polisi SHADRACK MASIJA alifika eneo hilo kuhakikisha kuna kuwepo na utulivu, lakini pia askari wake waliendelea kuimarisha ulinzi ili kuzuia uharibifu wa mali ambao ungeweza kujitokeza. Akizungumza na vyombo vya habari leo Novemba 8, 2023 ofisini kwake, amewataka wananchi kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kutafuta ufumbuzi juu ya jambo hilo.
Kuhusiana na vurugu mlizozisikia ambazo zilitokea kati ya walinzi wa mashamba ya makanisa ya EPHATA pamoja na wananchi wa kijiji cha Sikaungu ambacho kipo kata ya Msandamungano wilaya ya Sumbawanga vijijini, na kupelekea wananchi wawili kupata majeraha. Kwamba jeshi la polisi tunaendelea na upelelezi wa tukio hilo. Lakini wananchi ambao nimesema wawili waliopata majeraha, wa kwanza anaitwa Eliud Cosmas Kauzeni, ana miaka 32. Huyu kabila lake ni Mnyika, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Sikaungu. Huyu yeye alipata jeraha kichwani na kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa Mbeya. Wa pili anaitwa Dislon Charles Sikonde, ana miaka 19, huyu kabila lake ni Mfipa, naye ni mkazi wa kijiji cha Sikaungu. Yeye alipata majeraha maeneo ya tumboni. Huyu ametibiwa katika hospitali ya rufaa ya hapa Sumbawanga na sasa anaendelea vizuri na ameruhusiwa kurudi nyumbani. Waandishi, tukio hili lilitokea Novemba 6 mwaka huu majira ya mchana. Taarifa za awali zinaonyesha wale walinzi wa shamba hilo la makanisa ya EPHATA walibaini kwamba kulikuwa na wananchi wakifanya shughuli za kilimo kwenye mashamba hayo, lakini na wengine wakichunga ng'ombe. Kwa hivyo walinzi wale walikwenda kwa lengo la kuwafukuza. Basi walivyokimbia walikamata ng'ombe 27 na wakaendelea kuwazuia kwenye mashamba yao hayo. Wananchi walipokwenda kijijini walijikusanya, then baadaye wakarudi wakiwa kundi kubwa wakiwa na silaha za jadi. Ndipo hapo sasa vurugu zilipoanza baina ya wananchi hao pamoja na wale walinzi wa hayo mashamba. Vurugu hizo kama nilivyosema zilipelekea wananchi wawili kujeruhiwa kama nilivyoeleza awali. Uchunguzi niliosema jeshi la polisi linaufanya, tunashirikiana na vyombo vingine ikiwemo vile vya haki jinai ili kupata ukweli ni kitu gani hasa kilichosababisha vurugu zote hizi, ili hatua sasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ziweze kuchukuliwa. Waandishi, nitoe wito kwa wananchi. Zipo taratibu, kanuni, sheria ambazo zinatumika pale ambapo inatokea jambo, basi tuzifuate ili tuweze kuzitatua kwa mujibu wa sheria hizo, sio kujichukulia sheria mikononi. Lakini la pili ni waombe wananchi wote walioguswa na vurugu zile au tukio hilo waendelee kuvuta subira, lakini wawe watulivu wakati vyombo vinaendelea kulishughulikia na wakati serikali inaendelea kuchukua jitihada za kutatua huu mgogoro ambao sasa inaonekana ni wa siku nyingi. Asanteni sana.